Pia alipotoka naye
Mtu mmoja anaitwa Salma Mrisho anasema kuhusu Kamwe, kama ni kosa, je, nani alianza? Maana Kamwe kama alikuwa anajibu vile, anasema ukiamua kumuosha samaki basi shombo aliepukiki.
aliepukiki.
Au unasemaje bwana Nasi?
Kabisa. Na unajua kauli ambazo zinatoka kwa hawa watu ambao wanauzunguka mpira inabidi zilingane na wasifu ambao walikuwepo nao.
Ndio.
Unajua, kwa mtu kama huyo RPC, sijui mtu akishakuwa rais wa club, akishakuwa kiongozi yoyote mkubwa, kuna kauli fulani hutakiwi kuzitoa. Kuna kauli ukianza kuzitoa, manake hata waliopo chini yake utatengeneza majibizano ambayo hayatakuwa na majibizano ya kauli nzuri.
Ndio.
Kwa mfano wewe ni mkuu wa mkoa, sijui labda ni mtu fulani ambaye wenye wasifu mkubwa, ukishaanza kusema hawa watu fulani wana viherehere, wanakuja na hivi, maana unakaribisha mlango wa kutoleana kauli ambazo sio nzuri, zile ambazo ni za shombo, bila kujua wewe wadhifa uliokuwepo nao hauruhusu kufanya conversation za aina hiyo. Akitokea mtu yoyote anajibu kauli ambayo umeitoa wewe, tayari umeshamuingiza matatizoni. Kwa hiyo ukishakuwa na wadhifa mkubwa kama huo, unatakiwa kujua kauli ambazo unatakiwa kuzitumia kwa ajili ukitoa kauli fulani ambazo sio nzuri, unaweza ukawaweka wenzako kwenye matatizo ambayo wala hawakutakiwa kuingia. Mfano Tabora wanao watu kama hawa kina Christina, sijui kina nani, ambao kama wangewajibu wale kwamba sijui Christina utachacha, sijui utanani, isingekuwa kesi na wala asingeenda kwenye kituo chochote.
Christina. Kawaida tu.
Lakini sasa kaenda kumjibu mtu ambaye mwenye wadhifa mkubwa. Ukishakuwa mtu ambaye wadhifa wako ni mkubwa, hata kauli ambazo unatakiwa kuzizungumza hazitakiwi kuwaweka wenzako kwenye mashaka. Mfano leo Maulid hapa kila mtu anafahamu wewe ndo mkuu wa Sports Arena, si ndio? Lakini sasa kama wewe unatoa kauli ambazo ni kama za msabaa zile anazonitolea mimi kwamba wewe vipi na mimi nitamjibu wewe, nenda bwana jikatae, si ndio?
Ni kweli.
Lakini sasa wewe ukinitolea mimi kauli hizo afu nikwambia wewe Maulid kitu gani?